Kwaje?
Kama kawa.
Safi. Eh bana, hongereni sana, amepata ushindi japo ni mdogo, sio kawaida ya wananchi.
Mambo yanaendaje? Ushindi mkubwa useme mdogo. 2-0 shekhe. Ushindi mkubwa, unaondoka na magoli mawili, una clean sheet, alafu hii ni knockout stage. Sio labda Premier League kwamba tukimaliza msimu tutaangalia labda bingwa wa magoli. Hapa hamna bingwa wa magoli. Hii ni knockout stage.
Ndio.
Unataka ucheze uvuke kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo goli 2-0 kwetu ni ushindi mzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, na ukizingatia rotation ya kikosi kwa nafasi kubwa, Djigui Diarra ukiangalia ndani pale kwenye double staff, Bakari Nondo kaanza leo, lakini Ibrahim Bacca hakuwepo, Diki hakuwepo. Ukisogea ndani kwenye midfield kina Mudathiri kina nani, yani wengi wakuwepo. Kwa hiyo rotation ilikuwa kubwa, kina Clement Mzize, akina Prince Mpumelelo Dube hawakuwepo. Kwa hiyo ushindi wa bao 2-0 na kikosi ambacho tulikuwa tunacheza nacho Songea hawakuwa wanyonge, walikuwa na timu nzuri, wamecheza mpira mzuri. So far wametugea mechi ambayo kama mwalimu atahitaji labda mechi nyingine ambayo labda tunaenda kwenye game kubwa kubwa, kujiandaa na hizo mechi kama wachezaji wamepumzika. Hii ni timu nzuri sana kwa kipimo, yani safi kabisa, superb. Songea wana timu nzuri, wanajua kucheza kwenye nafasi, hawajui kwamba labda tumefungwa goli tupanic.
Hii iliyocheza leo hii.
Hapana, wamecheza mpira mzuri, tumecheza mpira mzuri, watu wa mpira wameenjoy mpira, yani kwa watu ambao wanapenda soka wameenjoy soka, na ukizingatia na rotation ambayo Yanga wamefanya, kwetu sisi tumefurahi.
Oh, hii pia inawezekana ni salamu kwa mchezo ujao na Tabora United.
Hii ni salamu kwamba Tabora wajue Yanga mpasha misuli moto, tunakuja kuwapelekea moto, sababu wao wamecheza na stendi, wametolewa kwenye mashindano haya. Lakini usishangae kwenye mashindano haya Azam FC katolewa kwa sababu ya kuchukulia poa watu.
Ndio. Yeah.
Yaani usichukulie poa watu, wanajua boli.
Kweli.
Timu kama hii hapa unampa Azam anafungwa, anatolewa vizuri, anapigwa hata 4 5 anapigwa.
Timu hii Songea United.
Hii Songea hii hapa unampelekea pale Zakazakazi, pale Chamazi, sio apelekwe popote, Chamazi pale panatolewa kwenye mashindano. Unajua kwa sababu gani? Watu wanajua mpira, alafu nyinyi mnachukulia poa. Mnadharau watu. Timu nyingi za Premier zimetolewa kwenye haya mashindano kwa sababu ya kuchukulia poa timu za ligi daraja la kwanza.
Kabisa.
Hawa za ligi daraja la kwanza, lakini wako vizuri. Wape heshima yao hawa, wape heshima yao Mbeya City, wape heshima yao Stand United. Umeelewa?
Bana Mbeya City hatari wale.
Mbeya City, hata kukutana na Mbeya City sasa hivi usichukulie poa, yani kwamba pira litapigwa. Labda kama ndugu yangu una shairi leo kwa ajili ya burudani ya leo.
Da, ndugu yangu wa shairi leo alitoki. Yaani huruma, huruma.
Huruma. Uwezo kwa unawatungia shairi mpaka Songea.
Uwezo madunduka hadi Songea kaka sitaonekana nini? Yaani mwenyewe tu unajua.
Labda utunge shairi la ile gari lilokuwa linagoma kuwaka.
Kajaribu kufungua chuma imemgomea.
Mvua. Tupe hiyo, tupe hiyo.
Hiyo ndo
Tupe hiyo.
Kajaribu kufungua chuma imemgomea.
kajaribu kufungua chuma imemgomea.
Mwenyekiti wa Mangungu bwana.
Gari chafu.
Oya, godi ya mwisho mwanangu. Godi ya mwisho bana. Mmoja kati ya mchezaji ambaye ameonekana ana performance nzuri sana siku ya leo ni Dennis Nkane.
Wanda Kid wana
Wonder Kid unamzungumzia?
Always hajawahi kuwa na performance mbaya Dennis Nkane.
kipaji, talent ile kaka.
Yaani anapopata nafasi ya kuonesha basi Dennis anaonesha. Ndio maana muda wote unamuona anaondoka wa yule yupo Yanga, hazina ya taifa na hazina ya Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo ataendelea kuwepo na tuna imani naye. Mwache akue kwanza, bado hajaja.
Okay, unaona nini kifanyike basi hata kwenye mechi nyingi Dennis Nkane anapata nafasi?
No, ni issue ya mwalimu.
Alafu unajua kama atakaende Arsenal.
Arsenal anamhitaji
Ule ni utani tu bana.
Sio kwa serious.
Yeah.
mchezaji kama Dennis Nkane Wanda Kid.
Yeah.
Kwanza ni kinda anayekuwa vizuri.
Ndio.
Anacheza mpira mzuri. Kwa hiyo nafasi anayoipata hii taratibu taratibu atarudi kwenye mifumo vizuri na atacheza, sababu mwalimu wetu kaingia katikati. Ameshaanza kuwaona wachezaji wote, ameanza kuwapa nafasi. Kwa hiyo swala Nkane kucheza Yanga Afrika atacheza sana, kwa sababu mwalimu aliyekuja anawaona na ameshaanza kuwatumia vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo Nkane tutamuona sana akicheza mpira.
Okay, au wanasema kwamba labda kwenye mechi zenye pressure sana Dennis Nkane mara nyingi sana huwa hapati.
No, ameshacheza, ameonyesha kwenye mechi nyingi kubwa. Nkane ni senior katika wachezaji ambao tayari wana uzoefu kwenye ligi kuu. Hana kitu ambacho alikikosa ni kwamba rotation ya walimu. Walimu walikuwa wanabadilika badilika, kwa hiyo wakiingia wanaanza na wale selection ambayo watu wengi wanawaona, wanajua wana quality kubwa na nini. Lakini Nkane kama kuna mwalimu ambaye ana uwezo wa kuwatumia wachezaji kwenye kuwatumia nafasi rotation ile kubadili badili kwenye baadhi ya mechi, mwalimu ana uwezo wa kumtumia, na mwalimu wetu yuko vizuri sana.
Ndio.
Yani ukiangalia Tangu amekuja hakuna mchezaji ambaye hajapata nafasi. Faridi Musa karudi uwanjani, Azizi Andambwile tayari amesharudi, Shua Boy katika kiwango.
Sure boy.
Mimi kwangu leo man of the match ni Salum Abubakar Shua Boy. Leo game ya leo amecheza mpira
Ametisha sana.
Yes, kafanya kila aina ya kitu.
mkubwa, kiwango kikubwa, whatever the case, kulingana na kiwango cha Pacome, lakini Shua Boy kwangu mimi leo alikuwa na kiwango kizuri sana ambacho kama mtu wa mpira umekaa nje unaangalia boli vizuri, basi imenasa na imenasa tena.
Yeah. Okay, nakubali tuizungumzie hii hapa.
Ipi?
Hii hapa. Oh, izumu ya mwanangu.
Hii mbona ina miaka mingi sana hii?
Na miaka mingi sana lakini kama inang'aa sana, yani kama vile mpya hii godi.
Hii yenyewe hii sio ya mchongo, hii sio kamkumbe kamkumbe.
Achana na wale watu ambao wanachora Simba hapa. Kuna maana kuna wachezaji waliichora yeye.
Hii ni nembo ya klabu ya Yanga. Wale wengine wanachora wanyama wa porini. Kwa sababu wanaweza wakachora chui, ukachora tembo, mwingine anachora simba. Wale wanachora wanyama wa porini.
Hii nembo
Hii ni nembo ya klabu ya Yanga. Kwenye taifa hili inawezekana mimi ndio nikawa nayo peke yangu. Duniani huko watu wengine wanazo nembo za vilabu vyao. Hii ni nembo ya klabu ya Yanga. Mimi naipenda Yanga Afrika, sipendi kitu kingine chochote kwenye hii
Okay, mimi nitakutafutia mwenye nayo hiyo.
hakumpati. Na ukimpata mimi naanza kumtolea milioni 1 goli.
nembo. Nakupa milioni.
Ukimpata.
Okay, poa.